Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza product poster kama hii unavyoiona hapa. Hii ni product ambayo ni korosho. Kwa hiyo nitakuelekeza namna gani ambavyo nimeweza kutengeneza hii poster yangu mwanzo mwisho. Nilichokifanya cha kwanza kabisa, nilienda kutengeneza document yangu. Nilikuja hapa nika create new document hapa. Vipimo vyangu nilitumia width, I mean upana nilitumia 1080, height nilitumia 1350, yani 1350. Hapa kwenye resolution nikaweka 300. Resolution hapa unaweka 300. Kwa hiyo mimi tayari nilishatengeneza, kwa nitakuja tu kui turn on hapa. Sawa? Nitakuja kui turn on tu hapo. Baada ya hapo nilichokifanya nita connect, naona ilikuwa imeisha charge. Nikishatengeneza document yangu hapa, kitu cha kwanza kabisa nitaenda kufanya setup ya background yangu. Nitafanya setup ya background yangu. Setup ya kwanza niliweka background image ya gorofa, ambayo nitachukua background yangu, nitakuja kuplace picha yangu hapa. Nitaplace, nafikiri kila mmoja anajua kuplace picha, anajua kuweka kuimport picha kwenye program. Nitakuja kutafuta picha ambayo ina relate. Nitakuja kutafuta picha ambayo ina relate. Naweza nikachukua picha, let's say ni hii hapa ya magorofa. Hii hapa. Hii picha nitaikuza. Nitaikuza picha yangu hivi. Nikisha ikuza picha yangu hapa, ninachotaka kukifanya ni kwamba nikishaikuza picha yangu kuendana na ile ukubwa wa karatasi yangu, nitakuja kupunguza opacity ya picha. Yaani hii background image yangu nitakuja kupunguzia opacity. Kwa hiyo nitahakikisha nimeselect picha yangu ambayo ni background. Baada ya kuiselect nitakuja kwa juu kabisa hapa. Hapa hapa kwenye layer zako kwa juu hapa kulia kuna hizi sehemu imeandikwa opacity and fill. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya nitakuja kwenye opacity, nitabonyeza kisha nitapunguza opacity. Nitapunguza opacity kwa kiwango kikubwa, nitapunguza opacity sana mpaka ionekane kwa mbali. Opacity nitapunguza, nataka tu background yangu isiboe, yani iwe na muonekano fulani hivi, mtu asiweze kuona rangi nyuma. Awe anaona muonekano fulani hivi kama una akisi akisi, the way kama haya magorofa yana akisi. Yani background huwa ikikaa tu rangi nyuma inakuwa inaboa. Otherwise kuwe na kitu ambacho kina akisi zile content zako utakazoziweka, aidha ni picha au maandishi. Kwa hiyo nitaweka kiwango fulani, nitaongeza kidogo kwa sababu imezidi sana kufifia. Mpaka hapa nafikiri imekaa poa. Baada ya hapa nitarudi kwenye kazi yangu. Nitakachokifanya hapa kingine ni kwamba nataka hii background yangu ionekane tu upande wa juu, lakini upande wa chini huku isionekane. Je, nafanyaje? Nitakachokifanya hapa kwenye hii background yangu ambayo nimepunguza opacity, nitakuja ku create layer mask. Nitakuja kuweka layer mask. Nita create layer mask ni hapa. Ukitoka hapa kwenye kitufe cha FX kwa mbele hapa kuna hii sehemu ambayo icon yake kama unavyoweza kuiona hii kama imetoboka au imetobolewa, hii hapa icon kutoka kwenye FX kwa mbele hapa. Hii inaitwa layer mask. Kwa tutabonyeza hii layer mask, tutabonyeza tukiwa tumeselect ile layer yetu, ameni ambayo ni background yetu, tukiwa tumeselect, utakuja utabonyeza hapa kwenye layer mask pap mara moja. Ukishabonyeza layer mask yako tayari, unachotakiwa ukifanya, nitakuja kuchukua gradient tool. Nafikiri wengi mnaifahamu gradient tool. Gradient tool ni hii hapa. Kama bado unapata changamoto kuzijua hizi tools, ni vizuri kwa sababu nina mafunzo ambayo nimejaribu kuelekeza, ni full course ambayo kuna advanced pamoja na beginner. Kwa yale mafunzo ya beginner nimejaribu kuelekeza tools zote, msingi wa tools zote kwenye program hii ya Adobe Photoshop. Advanced course nimejaribu kueleza namna ya kuweza kutumia hizo tools ili kufanya designing. Kwa hiyo unaweza ukaipata hii package kwa shilingi 40,000. Tutorials ziko 42.
Kwa hiyo unaweza ukaipata hiyo package yako ukajifunza ili uweze kuwa perfect au kuwa mtaalamu kwenye graphics designing. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunakifanya ni kwamba utachukua hii gradient tool yako. Ukishachukua gradient tool hii, nitakuja hapa kuitumia hii gradient tool, sio kazi sana. Hakikisha umeselect hii sehemu hapa. Kutakuwa kuna, ukisha add mask, kutakuwa kuna sehemu mbili, kuna picha pamoja na mask yako. Kwa hiyo hakikisha umeichagua mask, kisha ukishabonyeza huku sehemu ya gradient tool, utakuja kufanya hivi, utavuta hii, utabonyeza kisha utavuta. Kwa hiyo maana yake utakachokuwa unakifanya, kuna upande utachukua unachukua background ya nyuma ile nyeupe, kuna upande ndio itakuwa inaonekana tu ile background yako. Kwa hiyo kama hivi. Kwa nitabonyeza hapa, kwa hiyo upande wa huku ile reflection ya magorofa haitaonekana kwa upande wa chini, lakini nikifanya hivi kwa ukubwa, maanake kote kutakuwa hakutaonekana. Kwa hiyo mimi nataka nachagua tu sehemu ambayo nataka ionekane magorofa yangu, au kipande ambacho sitaki kionekane magorofa. Nitakuja kubonyeza alafu nitavuta. Kwa nataka kipande hiki kionekane juu tu, hii sehemu ya juu ndio ionekane magorofa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri eh? Baada ya hapo nilichokifanya nikaja kuandika maandishi. Nikaja kuandika maandishi yangu hapo, I mean ni title. Sawa? Nikaja kuandika title yangu hapo. Nitakuza kidogo hivi. Nitakuza, nitaandika kwa herufi kubwa K and K food product, food product, product. Sawa? Food product. Nitabadilisha rangi ili ipate kuonekana. Unaona maandishi yetu ni rangi nyeupe. Kwa hiyo tutabadilisha rangi kwanza, tufanye setup ya hiyo maandishi yetu kwanza kabla ya kuweka gradient. Umeona? Nitafanya leta amini line spacing hapo, line spacing mpaka hapo. Nitakuza tena, nita control T ku transform hivi, alafu nitakuza mpaka hapa let's say. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kubadilisha hiyo fonti. Fonti niliweka Berlin, Berlin kama mkutano wa Berlin, ile neno Berlin. Berlin. Nilitumia Berlin. Na Berlin niliyoitumia ilikuwa ni bold. Berlin ilikuwa ni bold. Kwa hiyo nilitumia Berlin ambayo ni bold kabisa. Nilitumia ambayo ni bold. Kwa hiyo nitaweka bold kabisa hapo, hii hapa. Bold hii hapa, hii bold. Kwa hiyo nilitumia Berlin Sans. Hii hapa Berlin Sans. Unaweza ukaangalia hapa hii font niliyoitumia. Baada ya kuweka hivi, nitapunguza hii line height yangu. Naona hapa hizi sentences zimeachana sana. Nitakuja kupunguza hiyo space mpaka hapo. Nimeweka 11 space yangu mpaka hapo. Baada ya hapa nitakachokifanya ni kwamba nitakuja kufungua gradient yangu. Nitakuja kuweka gradient kwenye maandishi. Nitakuja hapa chini, gradient tunaipata wapi? Hakikisha umeselect maandishi yako kwanza. Sawa? Select maandishi yako kwanza. Baada ya hapo njoo hapa chini, chini kabisa hapa kwenye sehemu ya FX, bonyeza. Kisha njoo hapa sehemu imeandikwa gradient overlay. Utabonyeza gradient overlay. Utasubiri itafunguka. Hii hapa imefunguka. Kwa hiyo hapa utakachokifanya, upande wa kulia tutaweka rangi nyekundu, upande wa kushoto tutaweka rangi ya njano ambayo imepauka. Nitabonyeza hapa ili kuweka gradient yako. Utabonyeza hii sehemu ya gradient ilipoandikwa gradient hapa kwenye hii rangi, utabonyeza hapa hapa kwenye rangi, bonyeza. Kisha hapa hapa upande wa kushoto kuna upande wa kulia. Mimi nitabonyeza hapa, nita double click, nitaweka rangi yangu ambayo ni nyekundu. Nitaweka rangi yangu hapo. Nitaweka rangi yangu, let's say nitaweka rangi hii hapa. Nitaweka rangi hiyo, umeona? Nitaweka rangi hii hapo. Alafu huku upande wa kulia nitakuja kuweka let's say, nitakuja kuweka rangi, nitakuja kuweka rangi labda hii hapa. Nitakuja kuweka rangi let's say ni hii hapa. Oh.
Nitakuja kuweka rangi hii hapa, nitabonyeza okay. Na huku nitaifanya ikolee kidogo. Huku nitaifanya ikolee, kwa nitazidisha chini kidogo hivi mpaka hapa, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitabonyeza okay hapa, kisha nitaifanya hivi, hii engo yangu iwe 0 ili rangi ziwe kushoto na kulia. Si umenielewa? Ili iwe kushoto na kulia. Nitabonyeza tena kwenye rangi kuja kurekebisha kidogo hapa. Nitabonyeza hapa kwenye rangi ya kulia, nitarudi huku. Yes, mpaka hapo nitabonyeza okay. Na hapa nitabonyeza okay. Nitabonyeza okay. Nitakuwa tayari nimeshafanya setup yangu hapo. Baada ya hapo nitachukua rectangle. Nitachukua rectangle yangu hii hapa, nitaweka, nitachora rectangle hapa. Nitachora rectangle yangu hapa mpaka huku hivyo. Nikishachora rectangle yangu hapo, nitakuja kutoa hii stroke kwa juu hapa. Nitatoa stroke, nitarudi, nitachukua move tool yangu, nitaselect layer ya hii shape ambayo nimeichora. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye FX, nitabonyeza, alafu nitafungua gradient overlay, yani nitaweka tena gradient. Kwenye maandishi niliweka gradient, na kwenye maandishi hapa na kwenye hii shape yangu naweka gradient overlay. Kwa hiyo nitabonyeza gradient overlay hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja nitabonyeza hapa kwenye gradient ili kuseti color. Nitakuja upande wa kushoto huku nitaweka rangi ambayo ni hii hapa. Nitaweka rangi ambayo ni hii hapa, yani gray. Nitabonyeza okay, na huku nitaweka gray iliyopauka. Gray iliyopauka hapa. Umeona gray iliyopauka hivi. Umeona, nitaweka gray iliyopauka hivi. Nitaweka gray iliyopauka. Naona huku gray yake imekoa sana, nitapunguza hii gray isiwe dark sana mpaka hapo. Yes, hivyo nitabonyeza okay, nitabonyeza okay mpaka hapo. Baada ya hapo nitakuja kuandika hapa neno wauzaji wa korosho. Nitakuja kuandika hapo, nita create layer ili isiingiliane. Nikifanya hivi unaona maneno yanaingiliana na shape, inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo kile unachokifanya at least uwe unatengenezea, una create layer. Nita undo. Kwa nime undo hapa kutoa ya maandishi ambayo niliyaweka, na kwa sababu nilikuwa nakuonyesha sometime huwa inatokea umechora shape, lakini sasa unapotaka kuandika, unapobonyeza unajikuta ile shape inachukua taswira ya maandishi. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nita undo, nita control Z, nita undo. Ili kuepuka hii changamoto, ni vizuri unapotaka kuandika njoo tengeneze create layer huku. Create layer. Umeona imeondoka ile hali. Kwa hiyo hapo unaweza ukabonyeza tu hapa ukaandika tu wauzaji wa korosho, wauzaji wa korosho, korosho. Sawa, nitapunguza ukubwa wa maandishi yangu hayo. Nitapunguza, yes, nitapunguza mpaka hapo. Baada ya hapo nitakuja kubadilisha haya maandishi yangu, nitaweka hii font inaitwa AK Serera. Hii hapa AK Serera. Hii hapa nitabonyeza hivyo, nitaweka rangi nyeupe ya maandishi yangu, nitaweka rangi nyeupe hivi, nitaweka rangi nyeupe. Umeona? Nitapunguza kidogo, nitaweka 6 hapa, font size nitaweka 6, isiwe kubwa sana, nitaweka 6. Hakikisha title, mpangilio wa title na kila kitu kinachoelekea chini vinaendana. Kwa hiyo umeona title yangu nilipoiweka hapa na nilipoanzia tena hii subtitle iliyofuata wauzaji wa korosho, ukiangalia huku kwenye mpangilio vinaendana au vinalingana. Kwa hiyo hii ndiyo namna au tekniki ambayo inatumika sana kwenye kufanya mpangilio kwenye designing. Kwa hiyo unaweza kufuata kama ninavyofanya mimi. Nafikiri utakuwa unaelewa vizuri. Lakini baada ya hapo nilichokifanya nikasema nitakuja kuleta icon kwa sababu sasa nataka ni mention huduma ambazo zinatolewa. Je, wanauzaje?
Kwa kilo ngapi na nini. Nataka nilete icon hapa. Kutumia icon yangu nitakuja hapa ku place icon. Nakuja ku place embedded, alafu natafuta sehemu yenye icon yangu zangu, nitabonyeza icon yangu ni hapa. Hii icon unaweza ukasearch kwa jina la cheki. Sawa? Hii icon inaitwa cheki. Inaitwa cheki. Cheki. Na unaweza ukadownload wapi? Utakuja hapa kwenye browser yako, sio Google, andika fonts.google.com. Hii ndio website ambayo utaitumia kudownload icon ya cheki. Cheki unaweza ukatumia kama bullet. Bullet ni zile icon ambazo unatumia kumention vitu vilivyo kwenye listi. Sio, umenielewa vizuri? Vitu ambavyo vipo kwenye listi, kwa hiyo unaweza ukatumia hii site kudownload hizo icon kama bullet. Kwa ukishaandika fonts.google.com utabonyeza enter, itafunguka, utabonyeza hii link ya kwanza kabisa. Utaona tayari upo sehemu ya fonti, lakini utakuja huku kushoto kuna sehemu imeandikwa, kuna sehemu unachagua, kuna fonti, kuna noto, kuna icons, kuna knowledge. Utakuja hapa kwenye icon, utabonyeza kwenye icon, zitafunguka sasa hizi icon zako. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa nilitumia cheki. Kwa utafuta sehemu imeandikwa cheki, cheki, cheki. Kama hauioni hapa kwa haraka haraka, unaweza ukaja hapa kwa search ukaandika check, cheki, alafu utabonyeza enter, utaona cheki hii hapa. Kwa unaweza ukaitumia hii tiki au ukatumia hii cheki. Au ukatumia cheki hii ambayo haina duara. Kwa hiyo ni wewe tu unaipenda ipi ili uweze kutengeneza muonekano mzuri kwenye kazi yako. Kwa hiyo tutarudi tena kwenye kazi yetu huku. Kwa hiyo nilidownload hii hapa ili kuweza kuitumia kwenye kazi yangu. Nilitumia website hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hiyo website kuweza kupata icon kama hii hapa. Baada ya hapo nitaipunguza, nitairesize vizuri kabisa. Baada ya kuresize vizuri hapa, hakikisha mpangilio wako kutoka juu ile hierarchy. Ninachokifanya hapa na tunatumia ile tunasema designing hierarchy. Designing hierarchy ni mpangilio kutoka juu. Sawa? Kwa mpangilio wangu bado unaniruhusu kupanga hapa. Baada ya hapo nitachukua font yangu. Nitachukua font yangu, nitaanza kuandika hapa kwamba wauzaji wa korosho kuanzia 250 gramu, 250 gramu hadi kilo moja, 1 kg. Umeshanielewa hapo? Nitahakikisha nakuja kubadilisha fonti ili kuweza kuendana na kazi yangu. Nitachukua fonti, nitakuja kuchukua fonti hii hapa, hii hapa dark, ili rangi zangu zisitofautiane sana. Natumia rangi ambazo zipo kwenye maumbo. Sio, umenielewa vizuri? Tumia rangi ambazo zipo kwenye maumbo. Lakini fonti ambayo nilitumia hapa kwenye hii sehemu ya kumention nilitumia Exo, Exo, E X O. Unaweza ukadownload pia Exo, Exo. Nilitumia fonti inaitwa Exo. Unaweza ukadownload pia hii fonti, itakuletea matokeo mazuri tu. Lakini pia nitaweka herufi ndogo ndogo. Nitakuja kufunga hii herufi kubwa hivi ili nipate herufi ndogo ndogo kama hivi. Baada ya hapo nitapunguza ukubwa wa fonti yangu. Naona ni kubwa sana. Nitaweka let's say 5. Nitaweka 5 hivi. Yes, yes, mpaka hapo. Lakini pia atasema kuanzia 250 gram hadi kilo moja, afu akasema roasted. Roasted. Hizi content nilipewa tu, sijajua maana yake nini. Roasted cashew, cashew hiyo au kasho, korosho. Sijajua kama pronunciation niko vizuri, mtanirekebisha. Cashew hii hapa, roasted cashew. Nitapunguza hii line height, nitapunguza line height hapa hapa kwenye setting ya fonti zako hapa, kwa hapa juu kabisa pembeni hapa, hapo unaporekebisha font size kwa mbele yake, kwa mbele yake tu. Hii ni sehemu ya kurekebisha line height. Line height ni umbali au kukaribiana kati ya laini moja na laini nyingine, sentence zilizo katika paragraph moja. Kwa hiyo hapo unaweza ukaresize ule umbali unaotaka wewe. Mimi nitaresize hivi, wow, mpaka hapo nafikiri inanitosha. Nitakuja kuiweka vizuri hapo sentence yangu hivyo, nafikiri iko sawa, iko sawa, iko sawa. Nitakachokifanya nitacopy hii sentence yangu, nita duplicate. Kuduplicate nafikiri kila mmoja anajua kuduplicate. Utaselect vitu vyote hivi hapa. Ukisha select, utakachokifanya utashikilia alt bila kuiachia. Shikilia alt kisha njoo bonyeze hivyo vitu vyako. Bonyeza tu pap mara moja, alafu utadrag chini hivi. Utakuta tayari imesha duplicate. Utaachia alt yako sasa, itakuwa tayari umesha duplicate au umeshafanya vitu, umesha copy and paste. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Tukishamaliza hapo, tunachofuata sasa, icon tumeshaweka, tutakuja kubadilisha hapa. Hapa alisema yeye kwamba pia hapa akasema pia anafanya wholesale, anauza jumla wholesale kwa peeled, kwa peeled, no, peeled. Watu angalie peeled ni ipi. Kwa peeled hapa kuna E, and na unpeeled, na unpeeled kuanzia kilo 10 hadi 80 kilogramu. Si umenielewa? Kilo 10 hadi kilo 80. Alichokifanya hapa kingine ni kwamba yes, ni haya haya, hizi listi hizi zimetosha, ndo content ambazo nilipatiwa wakati wa kutengeneza hiyo, ni kama huduma anazotoa yeye, kama service anazotoa. Baada ya hapo mimi niliona kwamba ili iweze kuleta muonekano mzuri hapa ni vizuri ukaja, ni vizuri pia unapokuwa unafanya designing the way you are kwenye kila paragraph una uwezo ukaweka msisitizo, aidha kwa kuweka bold maeneo fulani lenye msisitizo. Mimi niliamua kuweka hii roasted cash, niliamua kuweka bold ili iweze kutengeneza msisitizo kama hivyo. Imeleta taswira mzuri, rangi imekoa ili kuweza kuvutia. Lakini pia hapo nilichokifanya nikaja hapa kwenye kilo 80 na kilo 10 na hadi 80 nikaweka bold hivi. Hivyo umeweza kuona muonekano, umeleta muonekano mzuri au taswira mzuri sana hapo. Nitapunguza ukubwa. Baada ya hapo nilichokifanya nitaleta nitaselect vyote hivi, nitapunguza ukubwa, nita control T. Nikisha select vyote nitapunguza ukubwa hapo, nitapunguza ukubwa mpaka hapo, nitapandisha juu mpaka hapa. Okay. Nitakuza tena, lakini pia nitakuja nitabonyeza huko wauzaji wa korosho, nitapunguza ukubwa mpaka hapo, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitaleta bibo, nitakuja kwenye faili, nitakuja kwenye place embedded, nitakuja kwenye bibo, nitakuja kuchukua bibo, nilidownload huku. Hili hapa. Ni vizuri kutumia picha. Hili hapa nitapunguza ukubwa, nitakuja nitaliweka hapa ili kuonyesha uhalisia. Nitakuja kuliweka hapa, nitalirotate kidogo hivi liangalie huku. Yes, nitalifanya liwe kubwa kidogo tena kidogo mpaka hapo. Yeah. Kitu kama hiko. Baada ya hapo nilichokifanya kingine ni kwamba nilikuja kuchukua rectangle yangu hii hapa, rectangle shape, nikaja nikachora hapa hivi, nikachora rectangle shape yangu hapa hivyo. Nitatoa hii stroke, Hapa kwenye fill ambao ni rangi hii, nitakuja kuweka rangi ya gray hivi. Nikishaweka rangi ya gray, nitakuja kupunguza opacity. Hakikisha umeselect hiyo layer yako ya hilo umbo ulochora, then utakuja hapa juu kwenye opacity, utapunguza opacity hapa. Utapunguza opacity, utapunguza opacity iwe punguza opacity mpaka hapo. Baada ya hapo utaleta bidhaa zako, picha za bidhaa mbalimbali za korosho na nini. Utaleta picha za bidhaa zako. Mimi nilichukua picha let's say hii hapa. Nitapunguza ukubwa wa hii picha, nitapunguza hivi mpaka hapo, nitaiweka hapa, nitaiweka hapa. Ehe. Baada ya hapo nilichokifanya kingine, nikaja kuchukua picha nyingine. Picha zilikuwa tatu. Chukua picha nyingine, nitachukua picha hii hapa. Pia nitapunguza ukubwa wa hiyo picha mpaka hapa, nitaileta hapa. Umeona? Baada ya hapo nitachukua picha ya mwisho. Picha ya mwisho nitakuja kuchukua yes, hii hapa, nitaichukua hii. Nitaipunguza ukubwa pia. Nitaipunguza ukubwa mpaka hapa. Mpaka hapo. Umeweza kuona hapa kitu ambacho kimefanyika. Kwa nita select hii, nita select huyu, nita select huyu, afu nitavipush juu kidogo. Na huyu nitamvuta chini, nitamvuta chini kidogo hivi. Nitamfanya awe mdogo kidogo mpaka hapo. The same na huyu. Nitafanya iwe ndogo kidogo hii picha. Ya, mpaka hapo. Baada ya hapo nilichokifanya ni kwamba nilichukua rectangle. Nilichukua rectangle hapa, nikachora rectangle yangu hapa. Sorry, nimechukua hii triangle. Nitachukua mstatili hii hapa rectangle, nitachora hapa rectangle yangu hivi. Nikishachora mpaka hapo nitatoa hii stroke, lakini nitakachokifanya hapo nitaweka gradient. Nitakuja hapa kwenye gradient, nitaweka gradient hapa, nitachukua gradient overlay. Sawa, gradient iliyokaa ni hii hapa. Kwa mimi nataka niitumie hii hii kwenye kazi yangu. Hii hii nataka niitumie. Nitakuja hapa nitabonyeza, nitaongeza huku rangi. Hii rangi iende juu kidogo kwenye weupe weupe. Kwenye weupe weupe kidogo mpaka hapo, nitabonyeza okay. Nitabonyeza tena okay, nita apply. Sawa? Baada ya hapo nitakuja kuchukua tena rectangle nyingine. Rectangle nyingine nitachora hapa rectangle yangu hivi. Umeona? Baada ya hapo nitakuja nitatoa hii stroke unayoiona. Kwa mara kwa mara huwa natoa hii stroke. Nitatoa hii stroke. Umeona? Nitakuza kidogo upate kuona. Baada ya hapo nitakuja nitaweka gradient, nitaweka gradient overlay. Gradient overlay hii nitaweka rangi ambayo ni rangi ya ile title yangu. Nitaweka huku nyekundu nyekundu fulani hivi. Nitafanya hivi huku iwe na wekundu wekundu fulani hivi, lakini huku kuwe na asili ya hivi hivi hivi. Nitabonyeza okay, nitabonyeza okay hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kwamba nitakuja, nisikilize vizuri, nitabonyeza Control T ku transform. Baada ya kuileta hii transformation hii transform kuileta, nitakuja kuchagua kitu kinachoitwa hii hapa direct selection tool. Hii hapa direct selection tool. Nikishachagua direct selection tool hapa, nitakuja kubonyeza hii angle mojawapo hii hapa. Umeona hii? Nitakuja kuibonyeza hii angle mojawapo hii hapa. Nikishabonyeza hii point mojawapo, kwa sababu kazi kubwa ya Direct selection tool kazi yake ni kusogeza pointi, yani kucheza na pointi. Unaweza ukaiselect pointi mojawapo na kuweza kuisogeza the way unavyotaka, au kuweza kumodify umbo kwa kutumia pointi. Kwa hiyo hapa nitakuza, nitashika hii pointi yangu hii hapa, shikilia bila kuachia. Ukibonyeza shikilia bila kuiachia, then unaweza ukaifanya hivi, ukailaza hivi hivi mpaka hapo. Nitaiachia, nitaangalia imekaaje, nitaisogeza tena huku hivyo kidogo. Yes, naona imekaa poa, imekaa vizuri. Umeona? Baada ya hapo nilichokifanya ni kwamba niliduplicate ili umbo langu, ili umbo niliduplicate. Kuduplicate unaweza pia unaweza ukaja hapa kwenye layer, sio lazima ushike alt. Unaweza ukaja kwenye layer yako, select hilo layer. Ukisha select, right click kwenye hii layer ambayo unataka kuduplicate. Ukisha right click, njoo juu kabisa kuna sehemu imeandikwa duplicate layer. Utabonyeza hii duplicate layer, utasema okay. Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna maumbo mawili, kuna hii copy ambayo inaitwa copy, lakini kuna hii rectangle 4, lakini kuna rectangle 4 copy. Kwa hiyo nitachukua hii rectangle ambayo ni 4 peke yake. Nitakuja hapa kutoa hii, nitakuja kutoa hii layer style. Nitakuja kutoa hii layer style au effect ya gradient. Nataka umbo la nyuma kwa sababu kuna umbo la mbele, hili la juu na umbo la nyuma. Hapa nilipo duplicate. Kuna hili umbo ambalo linaonekana mbele na umbo la nyuma. Yote yanafanana. Kwa hiyo umbo la nyuma nitatoa effect ya gradient. Kutoa effect ya gradient, njoo kwenye gradient yenyewe hapa unapoona gradient overlay, right click hapa hapa kwenye hii effect, right click, kisha njoo uchague sehemu imeandikwa clear layer style, utabonyeza clear layer style. Baada ya hapo utakuja kubadilisha rangi. Kubadilisha rangi unaweza ukatumia hapa kwenye FX. Ukisha select umbo lako wakati umeshatoa hiyo effect yako ya gradient, njoo hapa kwenye FX bonyeza, kisha njoo uchague sehemu imeandikwa color overlay. Sio gradient, color overlay peke yake. Sio gradient overlay, ni color overlay. Itafunguka. Baada ya hapo utabonyeza hii rangi, utaweka nyeupe. Utaweka nyeupe, utabonyeza okay, utabonyeza okay. Haitaonekana kwa sababu zipo katika the same level. Zipo katika level moja. Ili ipate kuonekana, nitaiselect hiyo ambayo nimeweka color overlay effect, ambayo nimeweka rangi nyeupe. Tumia left arrow. Kwenye keyboard hapa kuna left arrow, kuna right arrow, kuna up arrow, kuna low, kuna bottom arrow. Tumia hii left arrow kuleta umbo lako. Bonyeza mara moja moja kama unaweza kuona hapo limeshaonekana mpaka hapo. Mpaka hapo inahitaji liwe mpaka hapo. Umeona? Nitakuza, nitapunguza ukubwa hivyo. Nitachukua umbo langu hili hapa ambalo lina gradient la kushoto hili hapa, nitalishusha chini kidogo. Nitalishusha chini kidogo hivi mpaka hapo, lakini umbo langu hili hapa ambalo na nilipunguza opacity, nitakuja kupunguza tena opacity. Naona opacity inang'aa sana. Inang'aa sana, nitapunguza tena opacity kidogo. Yeah, mpaka hapa inatosha. Umeweza kuona mpaka hapo inatosha. Hapo utakuja kuweka taarifa za mawasiliano. Umeona? Taarifa za mawasiliano utakuja kuweka hapa. Hapo utaweka namba za simu, hapo utaweka location pamoja na Instagram page. Umeona? Sasa ninachokifanya hapa ni kwamba nakuja hapa, nakuja kuweka location yangu ya simu. Nakuja hapa natafuta location yangu nilipoweka location icon. Location icon, icon no, ni call icon, phone call. Hii hapa nimeipata. Nitaipunguza. Hakikisha unaendana na ule mpangilio wako kutoka juu, ile hierarchy ya kazi yako. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi kadri nilipotoka juu huku mpangilio wangu wote unalingana mpaka chini. Kwa hiyo namba ya simu sijui kaipeleka tena ndani ikaingia ndani, wakati mpangilio wako ukaifanya sijui hivi. No. Labda hii simu ikaingia huku, hapana. Iga ule ikae katika mpangilio ambao ule ulioanza kutoka juu. Baada hapo nitakuza. Hakikisha kwa sababu hii rangi nyeusi na background yangu ni nyeusi haionekani. Kwa hiyo ina ulazima wa kwangu mimi kuifanya hii icon iwe na rangi nyeupe. Kwa hiyo nitaselect hii icon yangu. Nitaselect hii icon. Nikisha select nitakuja huku, ukisha select layer ya hii icon yako, njoo hapa kwenye FX ili kuweza kubadilisha rangi ya icon.
Kwenye kazi yako ya designing utakuja hapa, ukisha select layer yako, njoo hapa kwenye FX, njoo uchague sehemu imeandikwa color overlay. Color overlay ndo kazi yake kubwa ni kubadilisha rangi, umbo au kubadilisha rangi, shape yoyote ile ama icon, sawa. Kwa utabonyeza color overlay. Ukishabonyeza color overlay, of course imekuja na rangi ya nyeupe ambayo naihitaji, kwa hiyo haina haja ya mimi kubadilisha, nitabonyeza okay. Kisha nitakuja kuandika namba zangu za simu hapa. Nitakuja kuandika namba za simu. Nitakuja kuandika namba za simu jumlisha 255 676 30 16 06. Hivyo nitapunguza opacity, nitapunguza size, not opacity. Nitaweka tatu, ya, nitaweka tatu. Nafikiri itakuwa imekaa poa. Yes, tatu imekaa poa, au wenyewe wanaisema unyama, imekaa unyama. Ya, mpaka hapo. Umeona? Lakini hii font naona haijakaa poa, haijakaa vizuri zaidi. Nitakuja kuandika font yangu. Nilichokifanya kwamba ni hivi. Nilichokifanya, kazi yoyote ya poster au kazi yoyote ya design huwa ina pande kuu tatu. Ina pande kuu tatu. Ina sehemu ya header. Header ni sehemu ambayo inakaa title au inakaa logo ya kazi ya designing. Lakini kuna ili eneo ambalo linaitwa body. Body inakaa service, bidhaa, yani ndo unaanza kuelezea sasa bidhaa, service, pamoja na picha mbalimbali. Hii ni sehemu inaitwa body. Kwa hiyo hakikisha kila sehemu kunapokuwa kuna umetumia fonti, fonti zake ziwe zinafanana. Kwa hiyo hapa kwenye body tumia fonti yako ambayo inafanana, fonti moja, lakini huku unaweza usitumie fonti iliyotumika kwenye body ukatumia fonti tofauti, lakini hakikisha fonti zako huku chini zinalingana kwenye footer. Kwa hiyo kazi ya designing inakuwa ina header, ina body pamoja na footer. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo nitakuelekeza huku ninachokifanya. Kwa hiyo upande wa footer natumia fonti ambayo sijaitumia huku juu, kwa sababu ni chini tu panajitegemea. Nitakuja kutumia font inaitwa Creator Display. Nitabonyeza hii hapa namba, nitakuja hapa kwenye hii font yangu nitaandika Creator Display, Creator Display. Nitakuja kuchagua ambao ni regular, hii hapa. Umeona imekaa vizuri zaidi, imekaa vizuri font yangu, unaweza kaiona hapo, unaweza kaiona imekaa vizuri sana. Lakini pia Creator, kuna ile create lakini kuna creator, utaongeza o mbele, ile neno la create kutengeneza, alafu mbele malizia o, iwe Creator Display. Sawa. Hapa nitakuja kuweka icon yangu, nitakuja kuweka icon ya Instagram, icon ya Instagram. Nafikiri kudownload hizi icon mnaweza. Teka icon yangu hapo hivi, nitapunguza ukubwa. Hakikisha icon zako ukubwa zinalingana lingana. Nitapunguza, nitaweka hapa. Sawa. Taarifa za mawasiliano zote zinakaa chini, hazikai juu wala hazikai katikati, zinakaa chini kwenye futa. Nitabadilisha rangi ya hii pia, nitabadilisha rangi kwenye overlay, nitakuja hapa nitaweka rangi nyeupe tayari. Lakini pia nitakuja hapo, nitakuja kuweka icon ya location, location, location hii hapa. Yes, tayari hii nitapunguza ukubwa. Unapopunguza ukubwa wa icon au umbo, hakikisha unashikilia shift. Shikilia shift bila kuiachia, alafu punguza hivi. Ili utakuwa unapunguza umbo likiwa perfect. Umbo likiwa perfect, halijasinyaa. Bado nitapunguza hii size, naona haijakaa poa, nitapunguza mpaka hapo. Nitakuja kubadilisha rangi pia hii icon. Nitakuja tena hapa kwenye FX, nitakuja kwenye color overlay. Yes, imekaa nyeupe, nitabonyeza okay. Nitaisogeza huku, nitaselect nao huyu, alafu nitakuja kuvilisize vyote hapa mpaka hapo. Baada hapo unaweza utakachokifanya utakopi tu huyu, utakopi huyu, utamweka hapa, Utamweka hapa. Ilikuwa nyuma ndo maana nikai arrange to font. Nikai arrange to font. Yaani maana yake nilivyochukua hii hapa, nilivyo duplicate, nilivyoweka hapa ikawa haionekani. Kwa hiyo nilitumia shortcut. Ili kuweza kuileta iwe juu, utakuja huku kwenye layer, njoo kwenye arrange, hapa arrange, njoo bring to front, hii hapa bring to. Kwa utakuja kwenye arrange, utabonyeza bring to front, itakuja juu hivi. Very simple. Kwa hapo utachange, utaandika K, Instagram unajiita K N K, andika kwa herufi ndogo tafadhali, K and K food product, food product. Sawa, food product. Njoo tutachange huku, tutachange huku. Taarifa za mawasiliano huku haziwagi kwa herufi kubwa, huwa tunaandika kwa herufi ndogo. Nitakuja kuzima hii sehemu ya herufi kubwa, kisha nitaduplicate hii, nitaweka hapa. Hakikisha unazingatia mpangilio. Unakuja unabonyeza hapa, utasema Mtwara, Mtwara, utaweka mkato Tanzania, Tanzania hivi. Mtwara Tanzania. Nafikiri unaweza ukaona hapa, unaweza ukaona mpangilio wangu ulivyokaa vizuri hivi. Umeona mpangilio wangu umekaa vizuri. Hizi icon zangu zinafuatana vizuri, hata haya maandishi yangu yanafuatana vizuri. Ukiangalia kwa upande wa huku, mpangilio uko vizuri. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja kwenye hili bibo. Sitaki mtu aconcentrate kwenye ili mtu, kwa sababu tunapotengeneza tangazo tunataka mtu asiconcentrate kwenye picha tu, lakini aconcentrate kwenye zile content kama huduma, hizi huduma ambazo tumeweka. Sasa mtu anaweza akaconcentrate kwenye hili bibo kwa sababu limeng'aa sana afu ndo kubwa, limeonekana kwa ukubwa. Kwa hiyo ili mtu asiweze kuconcentrate kwenye hii bidhaa kwa sababu nimeweka kama urembo, nitakachokifanya nitaselect ili bibo, kisha nitakuja kwenye filter juu hapa, njoo tena kwenye blur hapa, kwenye blur, kisha chagua Gaussian blur. Chagua Gaussian blur. Utakachokifanya ni kwamba utarudisha hii, utapunguza, ilikuwa kubwa sana hiyo blur ilikuwa kubwa. Utaifanya iwe na blur kidogo ili mtu asiweze kuconcentrate. Utaifanya iwe na blur kidogo ili mtu asiweze kuconcentrate moja kwa moja. Lakini likiwa halina blur, let's say inakuja kuizima hii blur, utaona linaonekana mtu anaweza akaconcentrate kuliko yani akaconcentrate zaidi kwenye picha kuliko kwenye content. Kwa hiyo utakuja kui turn on hii blur yako. Usiweke blur kwa kiwango kikubwa, weka blur ili uweze kufifisha kile kiwango cha mtu ku concentrate. Kwa hiyo huwa tunatumia sana blur. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia kingine nilichokifanya ni kwamba unaweza kuonyesha hapa kitu kama mng'ao. Mfano, unaweza ukaona kitu ambacho kimefanyika hapa. Huu mng'ao kuutengeneza, nilichokifanya ni kwamba huu mng'ao unaitwa lens flare. Unaitwa lens flare. Kwa hiyo nitarudi kwenye kazi yangu hapa. Ili kuweza kuipata hii lens flare, utakuja hapa kwenye Google, utakuja kwenye hii browser yako, utaandika kitu kinaitwa lens, utaandika tu lens ya kawaida ile lens flare hii hapa kama unaweza kuona. Lens flare hii hapa, utabonyeza enter. Utakuja hapa utabrowse kwenye, utabonyeza hii images, iwe sehemu ya images sio search. Utakuja sehemu ya images. Hapa utatafuta lens flare ambayo inaonekana vizuri, yenye muonekano mzuri. Utakuja kuitafuta, tafuta lens flare yenye muonekano kama huu hapa. Hazina hii mishale mishale, hii yenyewe iko hivi. Kwa hiyo utabonyeza hii. Umeona hii hapa. Kwa hiyo hapo ukishafika uta right click, ukisha right click uta save as, uta save as, uta save as, uta save as, alafu uta save. Mimi tayari nilisha save hii hapa, hii iko kwangu ipo. Kwa hiyo unaweza ukasave ukaiona tayari umesha save zako. Kwa hiyo utarudi kwenye kazi ya, nitarudi kwenye kazi yangu huku, nitakuja kuiapply sasa. Nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye place embedded, nitakuja hii sehemu ya Hii hapa lens flare yangu nita double click ili kuiapply. Nitaipunguza ukubwa, nitaiweka hapa, nitaifanya ije juu kwa nitabonyeza hii layer, nitaiselect, alafu nitakuja hapa kwenye layer, then kwenye sehemu ya arrange, alafu nitai bring front. Baada ya hapo nitakuja sehemu inaitwa blend option. Nikisha select hapa, nikishaleta juu, nitakuja hapa sehemu za layer zangu, nikiwa naziona layer kwa juu hapa, ambapo kwa kawaida hii sehemu unaoipata opacity hapa, sehemu ya opacity, nyuma ya opacity kuna sehemu kwa kawaida inakaa normal. Bonyeza katika hilo neno normal, bonyeza pop, zitakuja listi nyingi sana. Njoo uchague sehemu imeandikwa screen, chagua screen, utaona umeweza kutengeneza muonekano mzuri wa mng'ao hapa. Kwa unaweza ukaikuza au ukaifanya ndogo, au unaweza ukaija kuileta hapa kwenye bibo, ukaja ukaifanya iwe kubwa kidogo, ukaifanya iwe kubwa, unaweza ukaileta hapa, ni wewe tu utakavyotaka. Unaweza ukaiduplicate zikawa mbili, nyingine ukaileta hapa, it's okay. Lakini mimi niliamua kuiweka tu ili sehemu ya kikapu hiki hapa tuitoe. Kwa ni wewe tu utaamua kuiweka wapi ili iweze kuleta muonekano mzuri. Mimi niliamua kuiweka kwenye hiki kikapu, niliona inaleta muonekano mzuri. Kwa baada ya hapo nikatengeneza kitu kimoja hapa, nikaja nikachukua rectangle yangu hivi, nikachora rectangle hapa. Nilivyochora rectangle yangu hapa hivi, hii rectangle nikatoa fill nikaitoa, fill ni rangi ya umbo, lakini nikabakisha hii hapa ambayo ni stroke. Stroke nitaiongeza kidogo hapa, nifanye ni 3. Baada ya hapo nikiwa kwenye umbo langu hili hili, nitakuja sehemu imeandikwa sehemu ya properties. Hii kuna sehemu za kuround corner, hizi kona zangu kuziround. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaround kona zangu hizo mpaka hapo. Baada ya hapo nitakachokifanya nita control T, nitapunguza hivi kidogo, alafu nitalisogeza umbo langu hivi, limeenda sana kushoto, nitalisogeza ili liendane na mpangilio wangu. Nitachukua hizi korosho nitazisogeza kidogo hapa katikati. Baada ya hapo nitazoom. Nataka nikate kipande hiki hapa, nipakate hapa, nipakate. Yani I mean lengo langu nataka niweke umbo hapa, nataka niweke umbo hapa, lengo langu nataka niweke umbo hapa. Hii sehemu nitatoa hii sehemu ya stroke, lakini hapo nitakachokifanya hili umbo nitakuja kuwekea gradient, nitakuja kuweka gradient overlay, nitakuja kuweka gradient overlay, yes, iwe na rangi hii hii, nitabonyeza okay. Lakini hizi angle nataka ziwe rounded. Nitakuja sehemu kwenye properties tena, hii sehemu ya properties kama hauioni, njoo hapa kwenye window, njoo uweke tiki sehemu ya properties, weka tiki, utakuja utaiona hapa. Baada ya hapo utakuja hii sehemu utaweka tu namba, utaongeza namba humu ili uweze kuweka round. Utaongeza namba, mimi nitaongeza hivi namba hizo, nitaongeza, itakuwa rounded, nitaongeza tena itakuwa hivi. Lakini sasa eneo hili nataka nikate ya hili shape. Kulikata nafanyaje? Kukata hili umbo, select hii shape yako ambayo ni stroke. Ukisha select, right click kwenye hili umbo. Umbo lolote ili uweze kukata lazima umbo ulifanyie, ulirasterize kwanza, rasterize umbo. Kwa hiyo uta right click, itakuja list, njoo uchague sehemu imeandikwa rasterize layer hapa. Umbo kisha lile rasterize, kuanzia hapo sasa una uwezo ukakata. Kwa hiyo ili kukata umbo lako utakuja kuchukua marquee tool hii hapa, selection marquee tool au rectangle marquee tool. Utakuja utaselect eneo ambalo unataka wewe kukata. Sorry, nimechagua ellipse. Njoo chague rectangle, usichague ellipse, chagua rectangle. Nitakuja nitacholea eneo ambalo nataka nikate, lakini unapocholea hakikisha ulisha select hilo umbo tayari, layer ya hilo umbo. Kwa hiyo layer yake ni nisha select, na hapa nimesha chola eneo ambalo nataka nikate. Baada ya hapo bonyeza neno delete kwenye keyboard. Pap, utakuwa tayari umesha delete hilo sehemu. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona hiki kitu chako kama iko umeshakitengeneza hapo. Japokuwa hili shape nimeifanya iwe kubwa sana. Kwa hiyo nitarudi nyuma, nita undo, nita undo. Hii shape nimeifanya iwe Kubwa sana, nitaipunguza ukubwa, nitafanya let's say iwe moja tu hapo, stroke iwe moja, stroke iwe moja. Alafu hapa kwenye color nitaweka gray ili isionekane sana, iwe hivi. Nafikiri step ni zile zile, nita right click ili kulifanya liwe ili kulirasterize kabla ya kukata. Baada hapo nitakuja kuchukua marquee tool, nitachora hii sehemu ambayo nataka nikate. Vile vile step ni zile zile. Nitakuja hapo nitabonyeza delete kwenye keyboard, nitakuwa tayari. Baada ya hapo nita select umbo langu hili, nitalitanua kidogo hivi. Alafu unaweza ukaandika hapo weka au tupatie oda yako. Uta create layer, nita create layer ili tusichanganye umbo na maandishi. Kwa hiyo nimetengeneza layer kwanza nyingine. Hiyo itakuwa ni layer ya maandishi. Nitakuja nitaandika sasa hapa tupatie, tupatie, tupatie. Nitapunguza ukubwa wa hili neno, size nitapunguza mpaka hapo, nitaweka hapo, umeona. Nitakuja kulifanya liwe bolded, liwe bold, umeona, tupatie. Nitakuja nitaandika hapa tupatie oda yako, umeona. Nitakuja hapa nitabonyeza control T ili kuweza kulisize ili umbo langu, nitalisize vizuri hivi, nitalisize mpaka hapo. Naweza nikaifanya kwa ukubwa kidogo hivyo kwa sababu umbo langu ni kubwa. Hii nitaifanya maandishi yasiwe mapana, nitafanya we na regular. Umeona? Hilo nitalifanya liwe kubwa kidogo hivyo. Nitashusha hapa kwa doo kwa chini. Umeona? Kwa chini, ili umbo lako unaweza ukalifanya lisiwe nene sana, lisiwe nene sana, likawa jembamba tu. Ukaja ukapunguza size ya haya maandishi yasiwe makubwa sana. Umeona? Yasiwe makubwa sana. Kwa unaweza ukaja hapo ukapunguza kidogo ukubwa wa hilo shape, ukarudisha hivi, lakini pia lisiwe rounded sana, lisiwe rounded sana kwa kiwango kikubwa, ukaweka tu hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Japokuwa rangi unaweza ukarekebisha, rangi zimekuwa tu zinang'aa sana kwa kiwango ambacho sasa hii ni yetu maandishi yaonekane. Au nitakuja ku double click kwenye hii effect. Ukitaka kurekebisha effect yote ambayo umeshakwisha kuitumia, ukishatumia effect huwa inakaa hapa kwenye layer au kwenye umbo hapa. Kwa uta double click tu hiyo effect yako ili kuweza kurekebisha. Kwa kitu ambacho cha kurekebisha hapa, hii rangi upande wa kushoto imekuwa too bright. Utairekebisha kidogo, utairudisha chini hapo. Yes, umeona? Utairudisha hivi, imekuwa too bright mpaka hapo utabonyeza okay, lakini upande wa huku utakuja utarudi chini, utakuja chini. Yeah, at least hapo itakuwa inaonekana vizuri. Kwa hiyo unaporekebisha hapa, hakikisha na huku kulipoweka rangi nyingine unakuja unarekebisha ili rangi zisitofautiane sana. Kwa hiyo ndo tekniki ambayo niliitumia kutengeneza kitu kama hiki hapa kwenye kazi yangu. Umeona poster inavutia sasa hivi, ina mwanga mzuri, iko readable, iko clean, ina quality mzuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tuna select rangi zetu, lakini pia hivi ndivyo ambavyo huwa tunatengeneza mpangilio mzuri wa kazi zetu. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Naomba niishie hapa, nimeshakamilisha somo kwenye video hii. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe channel yetu au channel yangu ili uweze kupata tutorial kila siku ninapokuwa naweka, uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutorial ninapokuwa nina upload, nitakapokuwa nime upload. Kwa hiyo subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification au taarifa. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.